Mtazamaji wa Simamia TV, leo niko katika eneo la Gendugaruka. Simamia TV tumefika hapa kuweza kutembelea na kuzungumza na wajasiriamali tofauti tofauti, na nimekutana na kaka katika eneo hili ambalo liko Gendugaruka. Hii ni kata ya Mabawe, lakini wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Nikijaribu kuzungumza nao ni changamoto zipi, lakini ni faida gani wananufaika nazo kupitia hizi kazi zao za ujasiriamali. Kaka, habari yako na kwa majina unaitwa nani?
Habari yangu ni nzuri, kwa jina naitwa Josias Juvenary. Mimi niko hapa nafanya kazi ya ushonaji.
Sawa, karibu na hongera.
Hali ya biashara ni taratibu taratibu tu.
Okay, ni taratibu taratibu kwa maana ya kwamba unapata wateja au ikoje?
Wateja wanapatikana mara moja moja. Kama msimu wa sikukuu, wanafunzi wakifungua, wateja ndio wanakuwepo, ila msimu huo ukiisha na wateja wanapungua pungua.
Wateja wanapungua pungua. Sawa, hongera. Wewe unashona nguo zipi? Unashona nguo aina zipi na zipi?
Nashona nguo za kiume tu.
Nguo za kiume tu. Sawa sawa. Changamoto ambazo unakutana nazo pengine kwenye hii shughuli yako ya ushonaji ni zipi?
Changamoto ni nyingi sana. Ikiwemo mojawapo, mteja anaweza akaja akakuta vitambaa hamna, na kama hamna kitambaa hawezi kufanya kazi. Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ya kwanza, mteja anaweza kaja akachagua kitambaa ukamshonea, akija kuchukua asikupe hata mia, akakwambia nitakuletea, ndio anakuwa ameishilia. Hizo ndio changamoto za kwanza.
Hiyo ni changamoto ya udhulumaji. Changamoto nyingine ambazo zinakukumba wewe kwenye hii shughuli yako ni zipi?
Basi hamna changamoto nyingine.
Basi changamoto tu ni hiyo. Vipi, ni faida zipi ambazo unazipata kupitia shughuli yako? Au maana naweza nikakuuliza kwa maana nyingine, ni kwa namna gani ambavyo unajivunia shughuli yako hii ya ushonaji wa nguo za kiume?
Kiukweli naweza kujivunia kwa sababu napata hela kidogo kidogo, inanisaidia, inatosha hiyo.
Inatosha. Unawashauri nini vijana wenzako ambao wako mtaani lakini wanaona shughuli ya ushonaji kama vile ni shughuli ambayo ni ya kike au ni shughuli ya wanawake?
Haya, kiukweli watu washauri vijana wajifunze cherehani, ni kazi nzuri, kazi ya usafi, haichoshi. Kiujumla ni kazi nzuri kabisa.
Okay, inakugharimu mtaji, ilikugharimu mtaji shingapi, wa shingapi, au ulianza vipi hii shughuli yako mpaka ukaweza kuwa hapa ulipo?
Mtaji tu ni kupata cherehani. Ukishapata cherehani tu, huo ndio mtaji tosha.